Wala si nia yangu mimi kusema nani anasema kweli, nani anasema uongo, kwa sababu mzee Kondo mtu wa usalama, Bwimbo mtu wa usalama, na wote hawa walianza kwenye special branch ile ya kikoloni, afu ndio wakaja hii yetu ya Tanganyika huru. Lakini sasa siku moja mimi kwenda kumfanyia mahojiano Mwajame Binti Dossa, mtoto wa mzee Dossa, anakaa Kigamboni. Afu angalia Mwenyezi Mungu shani yake, wala hatukuwa na haja ya kuzungumza hili mambo ya maasi, hapana. Yeye baada ya kumaliza mahojiano yetu, anaeleza maisha yake, maisha ya mzee babake Dossa nini. Mwisho ananisikitikia. Asema, Mohamed, katika vitu ambavyo mimi vinaniuma ni kuwa baba aliacha mashamba mengi, ardhi kubwa sana kaacha Ruvu yetu sisi. Lakini baada ya kufa ile ardhi ikawa inamegwa kipande kipande, watu wanachukua kipande kipande, na watu wenye kuchukua ardhi ile ni watu ambao wana sauti katika chama cha CCM na wana sauti serikalini. Na yeye analalamika kwa jamani, mbona mnachukua mali yetu na si wenyewe tupo? Sasa hapo ndo nitakwambia kitu choniambia kilichonishtua mimi, na ndio nikamwambia hili bwana lazima unieleze kwa utulivu. Tukawa tumekaa nje ya nyumba yake pale kivulini chini ya mti, kaambia hili dada unieleze kwa utulivu, kwa sababu mimi mzee Dossa alipata kunigusa. Akaniambia siku moja katika wafanyakazi wa baba shamba kule, akaambia Bi Mwajame, kuna shamba lenu kuna mtu kachukua, na mimi kinachonisikitisha lile shamba, mzee Dossa katika shamba lile alijenga handaki. Ha? Mwajame anamwambia ajenga handaki? Anasema ajenga handaki. Handaki ajenga vipi? Anasema mzee Dossa alijenga handaki pale, sisi tupo fanya kazi, tunaona mafundi anajenga, kwa sababu siku hizo wana ndio waweza kugombea uhuru hizo katika miaka 50. Dossa alikuwa anasema hawa Waingereza si watu sisi tukawaamini moja kwa moja. Anamwambia ndio Mwajame ananiambia, anasema baba mzee Dossa yeye hakuwa anamuita Nyerere mwalimu au Julius, akimuita Kambarage. Akaambia Kambarage, sikiliza, sisi hatuwezi kuamini Waingereza moja kwa moja, tujenge handaki hapa shambani kwangu. Siku yoyote imetokea tatizo, wewe unahitaji kujificha, basi uwepo pawe na mahali ambapo tunaweza kukupeleka wewe ukajificha. Na sio ujifiche tu, ujifiche na huku tunafanya mipango ya kukutorosha. Hatuwezi kukubali sisi wewe wakufanye kama alivyomfanya Kenyatta, wamweke ndani miaka 6 sijui 7, hiyo hapana. Ikajengwa. Sasa yule mfanyakazi anamwambia Mwajame, na ile shamba la lilojengwa handaki vile vile limechukuliwa. Sasa ananiambia Mwajame, asema siku ile ya maasi, sasa mimi nikaja kuunganisha sasa. Sema siku ile ya maasi, asema mimi nakaa na mama Mtoni kwa Azizi Ali, Mtoni kwa Azizi Ali maarufu, jumba lao lile watu wengi wanajua ndio nyumba ya kwanza ya Mwafrika kujenga ya vioo na vigae, nyumba ya kisasa kabisa. Anasema atoka asubuhi mama yeye sikio kwenye radio, kwa sababu anamjua Nyerere akija hapa nyumbani na baba wakija wakila wakinywa hapa nyumbani kwake, na akimpenda sana Kambarage. Anasema tumekaa tunasikiliza, mara baba kaja na mkewe Bi Nagla na Land Rover yake kuja pale. Jambo la kwanza mama anamuuliza, vipi Kambarage? Anamwambia hatujui, lakini mimi nataka nitoke hapa na kwenda zangu kumtafuta kujua Kambarage yuko wapi. Anahadithia Bi Mwajame. Asema mama akamwambia, Dosa leo sisi kwa kutembea hali ngumu. Sasa hapana, mimi nimemleta mke wangu hapa, atakaa hapa, mimi nakuna zangu kumtafuta Kambarage. Mkewe Binagla akisema hapana, mimi hapa sibaki, kama unataka kunipeleka mahali nipeleke kwetu. Huyu mama alikuwa anakaa mtaa wa Likoma, Likoma na hii Kichwele Uhuru sasa hivi.
Mm.
Sasa anasema akamchukua Binagla wanaondoka, lakini mama hajafurahi mtoto wake kuondoka na hali ile. Njia nzima anahadithia, bado anahadithia Bimwajami,
Mm.
anasema baba anakuta road blocks, lakini wale askari wakichungulia ndani mzee Dosa huyu bwana anapita kote huko. Anasema road block ya mwisho kaikuta pale Msimbazi, Kipleti pale Msimbazi na Uhuru.
Mm.
Mzee Dosa pita. Akaenda akamwacha mkewe nyumbani kwao, yeye akaenda zake kumtafuta Kambarage. Kuanzia kipindi hicho cha asubuhi, labda unaweza kusema labda saa 2 saa 3 usiku, kiza kimeshaingia, na mama sikio lake liko kwenye redio tu.
Mm.
Sasa ana hofu wanaye wawili, mwanaye Dosa na Julius, kwa sababu kwenye akili yake anajua usuhuba wa Dosa na Nyerere Kambarage mkubwa, litakalompata Kambarage haliwezi kumkosa Dosa.
Kambarage.
Usiku asema baba anarudi kachoka hoi. Mama anaingia jikoni, anapiga stove, anampashia baba chakula, anamwambia Dosa, niambie, Nyerere umempata? Baba akajibu, Nyerere uko salama. Akamwambia sawa, salama, umemuona wewe? Akamwambia mama, simekwambia yuko salama. Dosa, hujaniambia mimi hilo, hujaniambia. Umemuona yuko salama? Kwa sababu yale mauaji ya Silvanus Olympio yaliathiri sana nchi changa za Kiafrika. Kama mwendo utakuwa huu kwa sisi viongozi wetu wanauliwa na wanajeshi, itakuwa vipi? Kati ya ile 60 mpaka tunafikia 64 nchi nyingi zimepinduliwa. Kuna usalama gani wa viongozi wetu? Isiwe na kiongozi wetu, siwe Nyerere yule kauliwa, watu wajui yuko wapi, na wanamsikia Kambona tunazungumza.
Mm.
Sasa huyo Kambona anazungumza, mbona tuambie Nyerere yuko wapi? Unaelewa? Sasa mimi sasa muda huu nasema, na baada ya kusoma vitabu hivi vyote hivi nasema, Mzee Kondo kanambia umemtorosha, ulimpeleka wapi? Kambona anasema yeye alikuwa anazungumza na Nyerere, anamwambia, anakwenda kuzungumza na wanajeshi, anamwambia Mheshimiwa Rais amekubaliana na yote mliyotaka. Kambona alikuwa anakwenda wapi? Kambona hajamwambia mtu yote. Lango Shahidi ndo alikuwa kamishna wa polisi, siku zile ukiita kamishna, sio Inspector General.
Mm. Eh.
Hajasema. Mkuu wa usalama Emilius Charles
Mzena. Mzena.
Mzena hajasema alikuwa wapi. Hakuna mtu yote anasema. Kambona hajasema. Mwalimu mwenyewe hajasema. Sasa angalia, nataka kuambia kitu hapa. Unajua wakati mwingine Ntire mimi wanaogopa, nasema watu wasije kusema huyu Mohamed muongo huyu. Huyu kila kitu anajua yeye. Siku moja nilimwambia mtu maneno haya akasema hapana Mohamed, usiseme namna hiyo. Mungu ndiye alivyokujalia hivyo, umezaliwa kipindi kile na wazee wako ndio watu hao wanaotuhadithia habari zao. Umezaliwa na watu hao. Lazima utajue haya mambo.
Mm.
Mimi bibi yangu amenituma dukani Kinondoni hapo eh. Jioni siku hiyo ndio mwalimu sasa keshatoka mafichoni kujificha.
Mm.
Kafanya mazungumzo na waandishi habari, wanamuuliza mwalimu ulikuwa wapi? Mwalimu akajibu, mimi niko jikoni dukani nasikia. Siku zile haya maduka, hii maduka mengi yalikuwa ya Waarabu na walikuwa wanaweka radio. Na ile radio wana tune station hizi mbili tu, TBC, na lazima waweke taarifa habari. Na utakuta watu wamekuja pale, siku hizi kila mtu anaweza kuweza kununua radio, wanapata kusikiliza. Akitoka pale Anatuna sauti ya Cairo kumsikiliza Umm Kulthum, Muhammad Abdul Wahhab, Fairuzi kusikiliza zile nyimbo zile, ndio ulikuwa utamaduni wetu. Sasa mimi nifika pale, ndio mwalimu anazungumza, anasema, unamuuliza ulikuwa wapi? Anasema I was in Dar es Salaam. Na ukisoma kwenye kitabu hiki kuna sura wanaeleza haya maasi na mwalimu alivyojitokeza, ile anwani ya sura umeandika I was in Dar es Salaam. Lakini mwalimu Dar es Salaam wapi? Sasa huyu mzee wetu Sultani Kizwezwe ni mtu muhimu katika historia hii. Hakuna popote.